Naye ako kwa bibi wangapi? Wa pili. Sasa hawa watoto vile wataenda, watoto wa huyu watakuwa na roho ya marriage unless wenyewe waharibu. Mmeshika? Halo, mnaelewa? Fanya hivi, mnaelewa? Watoto wa huyu watakuwa na nini? Watakuwa na marriage, but they came from the same lineage ya mama yao ambaye alikuwa na ndoa. Huyu sababu alianzisha yake, akaoa wa kwanza akatupa, akaoa mwingine akatupa. Vijana wake ambao watakuja nyuma yake wote wataingia kwa pattern ya huyu. Si rahisi waende kwa ya shosho. Naye huyu msichana akikuja kuolewa, ataolewa akiwa na mtoto vile mama yake alifanya, lakini shosho yake hakuwa na hiyo. So utapata kila kanyumba hapa, huyu watoto wake wanaolewa, huyu bibi wa pili, huyu pattern ya ako kwa bibi moja, huyu watoto wake, hiyo lineage ikienda wanaolewa na mtoto mbele, wanaolewa na mtoto mbele. Lakini tukirudi tena, turudi alafu turudi kwa wazazi hawa, hawakuwa na shida, ni mtu amejianzishia mwenyewe. Ndio tumesema personal altar. Sasa watoto wa hawa wakitaka kushinda hii pattern iko kwao, mpaka wajue nani alifungua hii mlango. Shosho na guka walikaa na ndoa vizuri, hii mlango ilifunguliwa na nani? Ndio watagundua huyu mzee ndiye alitufungulia mlango, tuanze kuifunga. Hivyo ndio madhabahu inazaliwa. Ndio unaona sana sana si watu wote hukuwa affected katika familia. Haya, lakini ikiharibikia kama sasa Susan, ikiharibikia hapa juu, ikiharibikia hapa juu, iwe shosho huyu aliolewa akatoka, hawa wote wako likely 80% maisha yao kukua kama ya shosho. Na kwanza wale watu wa kwanza inapiganga haraka sana. Kama huyu ni mama yao, inapiganga wasichana haraka. Kama ni baba yao alifanya hiyo mchezo, wale watu wanapigangwa haraka sana ni vijana. Kama vile alivyo mama ya mtu ndivyo alivyo msichana wake. Na ndio unaona zaidi watu wengi mkijiangalia, ile maisha unaishi ni ya mama yako, ile maisha unaishi ni ya baba yako, ile maisha unaishi ni ya kwenyu. Kuna watu wajaanza kuishi yao, wanaishi maisha ya huyu, ya mama yao. Hebu tuende hivi, ndio wanaishi ni ya mama yao, si yake. Separation ni kutoka, huyu mtu aanze kuishi yake na awache hii maisha ya huyu kama haikuwa mzuri. Thank you very much. Mumeelewa? Sasa tunapokuja kwa deliverance, tusipoelewa hizo vitu kwa deliverance, tutakuwa na shida sana. Pastor Jacob, soma hapo. Inasema nini hii? Ecclesiastes 7. What does it say?
Mhubiri 7:25 inasema namna hii: ikageuka na moyo
But I devoted myself to knowledge and study. I was determined to find wisdom and the answers to my questions and to learn how wicked and foolish and stupidity is. Unaona? Huyu mtu akajipeana kusoma ili ajue. Na hiyo ndio unaona unahitaji uelewe. Sasa hizi vitu ndio nataka utafute course. Everything you are going through. Na kuna kitabu hapo nimeandika. Hebu weka hapo kwa screen. Weka kwa screen tu. Inaitwa There is Always a Cause. Kila kitu ambacho kinafanyika kina sababu yake. Kila kitu kinafanyika, ama kamera tu iende hapo. Kila kitu kinafanyika kina sababu yake ambacho unakiona kikifanyika. So hakuna kitu ambacho inafanyika bure. So wale ambayo mnatafuta deliverance ya family, ni vizuri ujue hii mlango nani alifungua, na wewe upate mamlaka kwa Mungu uende ufunge hii mlango. Na hiyo ndio sababu umeniambia nafanyaje? Nataka ile ya quick. Hii inanikula kichwa. Ako wapi Greg? Sawa, it's okay. It's okay. Na ndio sababu unaona ili uanze kushinda lazima kwanza uwe na kitu kinaitwa madhabahu. Huwezi shinda hizi vita kama huja identify an altar. Nataka uwe na madhabahu ndio uanze kushinda hizi vita. Number 2, uwe na mtu anaitwa kuhani. Kuhani ambaye atakuelekeza.
Tumekubaliana? Hello? Mnaelewa? Uwe na nini? Altar. Number 2, uwe na mtu anaitwa priest. Na ile ya muhimu sana kwa zote, must be born again. Hiyo ndio inaanza ya kwanza. Hiyo ndio number 1 ambayo ni ya is very important. Inasema zile vitu ambazo huwa zinamchafua mtu, Bible katika sijui ni Marko inasema huwa zinatoka ndani. Inasema usharati, inasema nini, hizo vitu zote. Mtu ambaye hajaokoka, mnaiona vizuri ikiwa na hiyo color, eh? Is it okay with the orange color? Eh? Mtu ambaye hajaokoka hawezi vunja madhabahu, usidanganywe. Madhabahu ivunjwi na sadaka tu. Kitu cha kwanza ni kuokoka. Sijui ni Matthew ama ni Marko. Inasema na hizi ndizo vitu ambazo huwa zinamchafua mtu, zile ambazo hutoka ndani. Anasema ndani hutoka usherati, chuki, ugomvi. So wakati ambapo mtu hajaokoka hawezi akatako an evil altar. Ndio nimesema must be born again. Lazima mtu huyo awe ameokoka. Asipokuwa ameokoka hawezi. Hizi ndio qualification za kuanza kuvunja madhabahu. Na qualification ile kubwa sana ni hii, kuokoka. Umepata kweli? Kuokoka ndio qualification ambayo ni kubwa sana sana kwa mtu huyo kuanza kuvunja madhabahu. Asipokuwa ameokoka hawezi akavunja madhabahu ikavunjika. Na hiyo ndio naona tuko na shida kubwa sana wakati ambapo tuna deal na hizi altar. Sababu most people are not born again. Yeah. Matthew chapter 7 verse number 20 kuteremka. Matthew 7 verse number 20.
Mathayo 7 mstari wake ni wa 20. Diposa kwa matunda diposa kwa matunda mtawatambua. Si kila mtu aniambiaye Bwana.
Mark 7. Mark 7:21. Wacha nijisomee sababu ya masaa. For from within out of a man's heart come evil thoughts. That is Mark chapter 7 verse 21. For from within out of men's heart come evil thoughts, sexual immorality, theft, murder, adultery, greed, malice, deceit, lewdness, envy, slander, arrogance, and folly. All these evil come from inside and make a man unclean.
Kwa maana ndani ya moyo ya mtu hutoka mawazo mabaya, uasherati, wivi, uuaji, uzinzi, tamaa baya, ukorofi, hila, ufisadi, kijicho, matukano, kiburi, upumbavu. Haya yote yaliyo maovu yatoka ndani, nayo yamtia mtu unajisi.
Sasa kwa nini nimesema jambo la kwanza ni kuokoka? Sababu mtu ambaye hajaokoka ana power ya kuconfront an evil altar. Ndio unaona mnaipiga inawapiga. Bado huko kwa bwana ya mtu, utavunja aje madhabahu? Bado unakunywa, utavunja aje madhabahu? Bado umejaa chuki. Na Yesu alisema ukienda kwa madhabahu na uko na jambo na ndugu yako, weka sadaka hapo, rudi mpatane. Utavunja aje an evil altar? Ndio sababu unaona madhabahu haivunjiki. Na vitu nyingi mtaona hapa tukianza deliverance. Watu wengi hapa ni kufungwa, mmefungwa. Mko na maisha kubwa. Mimi nilikuwa nahubiri, nafunga 40, nalala njaa. Nalala njaa. Kuangalia madhabahu ya kwetu ni ya umaskini, madhabahu ya huko ni ya umaskini, haina ndoa, ni ya taabu. Nikaingiwa na bade ndani yangu. Siku moja nikaita watu wa kwetu tuvunje hiyo madhabahu. Hawakushughulika. Nikaanza kuipiga peke yangu. Na nimeipiga, na mimi ndio niko tofauti huko. Mimi ndio niko tofauti sababu nilielewa. Sasa kitu cha kwanza ni kutafuta wokovu. Na ndio amekutajia vitu kadhaa. Amesema mtu kama huyu amechafuka. Kwa hivyo mtu ambaye amechafuka hawezi vunja altar. Nabii kijana alipovunja madhabahu ilikataa kuvunjika. Mtu ambaye ameokoka, amesimama vizuri, anaweza vunja madhabahu. Akikwisha kuokoka, jambo la pili atafute madhabahu mazuri. Si madhabahu yote inaelewa mambo ya deliverance. Lazima utafute madhabahu ambao utasema hii kitu inanisumbua.
Naenda kuipiga kwa madhabahu ya Apostle Wonder ama naenda kuipiga kwa madhabahu ya fulani. Kuwe na madhabahu na kuwe na kuhani sababu ya kukuelekeza. Ndio Deuteronomy 17:8 imesema twende kwa kuhani atupatie verdict ambayo itakuwa imetolewa. Alafu number 4 ni kitu kinaitwa sacrifice. Na hapa tu ndio nataka nifundishe dakika chache alafu tuanze kuombea watu. So I think now mko sawa? Nataka sasa nifundishe kitu hapa. Mmemalizana na hii? Nitoe hii. Ama iende mara tatu? Wacha tuwekee mara tatu. Wacha tuwekee mara tatu. Sasa mnaona wale tulikuwa tunanunua hii screen, hii ndio umuhimu yake. You see now. Hatushindi tukivuta. Si unaona tuko kwa maisha mazuri. Pastor Susan, nakungojea wewe. I'm waiting for you. Nimeona Mama Mary, I'm waiting for you. Ili tuwe na kazi, tunakuwa na kazi, yani tunaenda vile hewa inaenda. Si watu wa Mungu ndio mkia. Make them three, eh? Ili watu waelewe ni nini hii, ndio kutoka hapo kuwaombea ni dakika chache hapa nitakuwa nimemaliza. Dakika chache sana nitakuwa tumemaliza deliverance. Umepoteza yote. Sio umenipotezea sasa. So kuna kitu kinaitwa, hata umefanya vizuri tu. Mara tutumie gani blue? Kuna kitu kinaitwa hii haivuti, eh? Kuna kitu kinaitwa sacrifice. Mnaona kwa hiyo kweli? Haionekani. So we go for black. Kuna kitu kinaitwa sacrifice. Kuna tithe. Kuna kitu kinaitwa offering. Kuvunja madhabahu mtu anahitaji sacrifice. Inatumika breaking altars ama raising altars. Sacrifice inahitajika. Na kuna ile kitabu ya altars. Yeah, kuna hiyo kitabu ya altars ama ya language of sacrifice. Na kuna kwenda kiwango kingine, new level, wale mnaandika. New level. Mtu anatumianga sacrifice. Na kuna kitu kinaitwa ibada. Mtu anatumianga sacrifice. Sacrifice ni nini? Sacrifice ni kitu kina cost wewe, cost. Ndio inaitwa sacrifice. Kitu kina gharama. Tithe ni kitu kinaitwa 10% ya income ya mtu. Hii ndio tithe. Offering ni sadaka ambaye ni kile ambacho mtu anaweza aka afford. Kile mtu anaweza afford, hiyo ndio offering. Labda ile unaweza afford ni 200, ni 50 bob, ni sadaka. Na hii mtu hutoa kwa hiari. Paul anasema mtu aitoe kwa upendo, aitoe bila grudge, aitoe bila uchungu. Sadaka ni kile mtu anaweza fikia. Saa hii naweza fikia 50, hiyo ndio natoa. Naweza fikia 200, hiyo ndio sadaka. It is something that is in your, is it in your reach? Eh? In your reach, kile unaweza fikia. Hiyo ndio sadaka. Lakini sacrifice si kile unaweza fikia. Sacrifice ni nini? Something that will cost you. Kitu ambayo iko na cost. Kitu ambayo iko na pain. Pain. Something that is higher. So that you can get something higher than what you are giving. Tunapotoa sacrifice, Tunatoanga ili tupate jambo ingine ambayo iko juu ya hiyo ambayo tunatoa. So sacrifice ni kitu ambacho kina kucost. Sacrifice ni, the name sacrifice inamaanisha nini? Kujinyima. Ni kitu ambayo nimejinyima. Yaani nilikuwa na 20,000 nimejinyima nipeleke katika madhabahu. Nimejinyima kwa sababu ya Mungu. Hiyo ndio inaitwa sacrifice. Sasa watu hawajaelewa tofauti ya sacrifice, tithe na offering. Tithe ni 10%. Ni 10% ndio tithe. Na hii kazi yake ni kukemea mharibifu. Kazi ya tithe inakuanga kuleta kitu kinaitwa protection. Kuleta protection kwako ndio tithe, na kufungua malango ya mbinguni. So inakusaidia sana kwa nini? Kwa kitu kinaitwa financial breakthrough. To sustain financial breakthrough yako, Mungu amekupatia njia ya kuepuka na kile kinaua wengine ni tithe. To sustain your financial breakthrough, Mungu amekupatia tithe. Lakini wakati ambapo unataka kuvunja madhabahu, sacrifice. Ng'ombe wa miaka 7 si sadaka, si fungu la 10, hiyo ni sacrifice. Sacrifice wakati unataka kuvunja madhabahu. Wakati unataka kuraise madhabahu, sacrifice. Wakati mtu anasikia anataka kwenda kiwango kingine, ameishi level moja muda mrefu, sacrifice. Wakati mtu anataka kufanya ibada, hiyo nimewafundisha, haukufanyiwa ibada ndio mtu engage kitu kinaitwa sacrifice. Na sacrifice ni nini? Ni kitu kinakugharimu, kitu wengine kinakuachanga na uchungu. Kuna watu huleta sacrifice anabaki ame. Daudi akasema sitamtolea Bwana dhabihu isiyo ni gharimu. Hii ndio inaitwa sacrifice. So watu hawajaijua sacrifice ni nini. Unaona mtu anachukua 500 anasema ati ni sacrifice. 500 haiwezi kuwa sacrifice. Hiyo ni sadaka. Hiyo ni sadaka. Sacrifice ni kitu kina gharimu. Ukiona mtu ameleta ng'ombe yake hivi anapeleka kwa madhabahu, hiyo ni sacrifice. Huyu mtu anajua nini anaenda kufanya. Sasa wale ambayo mnavunja madhabahu, usianze leo. Sababu labda leo kuwa umejipanga, enda jipanga, utakuja kuvunja siku nyingine. Sababu tunaongeanga hivyo, saa hiyo hiyo mtu anachukua bahasha anaweka 500, alafu anakuja ati ni sacrifice, amekuja kuvunja madhabahu. 500. Iwezi vunja madhabahu. Na hapo lazima ujue ni wakati mgani sacrifice hii haitumikangi siku zote. Wale mnaandika sacrifice haitumikangi siku zote, sababu kuipata ni ngumu. That's why haiwezi kuwa inatumika siku zote, inakuanga na siku zake. Ndio unaona wakati unavunja, wakati unainua madhabahu, wakati unataka kwenda kiwango kipya, wakati unataka kufanya ibada, ndio sacrifice huwa inatumika. Haitumikangi siku zote sacrifice. Wakati labda kuna mlango fulani unaaminia Mungu na labda hiyo mlango imekataa kufunguka, hapo ndio mtu kuja anatumia sacrifice. We cannot get sacrifice daily, but we can get an offering daily. Hii haiwezi patikana kila siku, na tukaitoa kila siku, hata sijui kama tutakuwa na kitu, tunaisha. That's why inatoleangwa hivi. Naweza tolewa hata mara moja kwa mwezi ama hata mara tatu kwa mwaka. Ule Elikana walikuwa wanaenda mara moja kwa mwaka kwa madhabahu ya Shilo, wanatoa dhabihu. Iwezi patikana daily dhabihu, maana it is very expensive. Very expensive dhabihu. So iwezi patikana daily. Wakati ambapo uko na vitu zinaitwa, unataka kushinda vitu zinaitwa repeated patterns. Repeated patterns. Ama battles, vita ambazo unaona zinajirudia. Ama magonjwa ama sickness, repeated sickness ambazo unaona inajirudia. Kuna ugonjwa wengine mkiangalia hapa stakabadhi zako za hospitali utaona hii ugonjwa unatibu saa hii, ulikuwa unaitibu last year time like this. Kwa hivyo unagundua it is demonic. Sacrifice inahitajika wakati uko na hizi vita. Maandiko inasema mfalme alipoona anashindwa katika vita, akatoa mtoto wake kama dhabihu. Vita ikasimama katika anga. So lazima mjue tunapokuja kufanya ibada hizi, these are very key things. Bwana Yesu apewe sifa. Ako wapi Greg? These are very key things ambazo zinahitajika. Very key.
So ni vizuri sababu mtu mmoja aliniambia kwa TV, na nashukuru Mungu tumepata hii ndakuwa nafasi ya kufundisha. Mtu mmoja aliniambia kwa TV anataka kujua tofauti. Kuna tofauti ya tithe. Tithe ni 10%. Ambao tithe inaondoanga kitu kinaitwa death. Inaondoanga kifo kwa fedha, kwa mali yako. Tithe inaondoanga death. Tithe. Inasema mtoe fungu la 10 katika Numbers. Inasema ili kusiwe na kifo. Kwa hivyo mimi kama Apostle Wonder nikianza kukula tithe, nitaleta death kwa hii madhabahu. Itakuwa mtu akitoa tithe badala biashara yake inuke, inaisha. Mtu akileta sadaka kwa hii madhabahu badala mambo yake ifunguke, inakwama. Ukikula tithe ukiwa pastor inaletanga death kwa madhabahu. Ndio unasikia watu wanakuambia, oh, tangu mimi pastor nashangaa nikitoa hapo mambo inaharibika, sababu madhabahu imeingia death. Utaanza kuona biashara za watu zinakufa, maisha ya watu inafifia badala watu wainuke. Lakini ikipata watu waaminifu. Sasa kama mimi tukikaa na wewe hapa uniambia ati biashara imekwama, utaniambia umetoa wapi death? Sababu mimi sina death. Mimi I give tithe. Mimi natoa tithe very faithful. Na sacrifice yangu kila mwaka, ama wakati niko na maombi maalum natoa sacrifice. So tukikaa na wewe hapo uniambie unakwama, utaniambia umetoa wapi hiyo na mimi sikwami. Mimi nikitaka kufanya kitu nafanya. Nilitaka hii TV half a million nikailete hapo. Hii unaiona. Unaona ni TV ambayo imeumbwa ni kama simu Android. Unaweza tumia kuandika, lakini hizi huwezi tumia kuandika. Mimi nikitaka kitu, hata kiwanja hii washirika wangu walinipa 300 only. Mimi nilitoa 9.7 peke yangu. Sasa wewe ukiniambia uko na kukwama, utaniambia unatoa wapi hiyo roho? Sababu mimi sina kukwama. Na mimi sifanyangi harambee. Hata gari zangu nikinunua washirika wajuangi nanunuanga aje. Si ni kweli? Wanashtukianga nimeleta gari iko hapo. Mimi si ati tukutane tarehe 25 tutakuwa na harambee tuchangie bishop anunue gari. Mimi nitajichangia tu. Mimi niko na neema yangu tu kivyangu. Yeah. Na watu wanachangianga kwa gari ka milioni 1. Watu wanachanga mpaka wahame kanisa. Me I don't do mchango. Up to today sijafanya harambee. Yangu tunamalizia nanga hapo kwa madhabahu. Nani atafanya hii? Kwanza mimi naifanyanga very funny. Naweza kuja nifundishe niseme nataka kitu fulani, nani watu wajitoe toe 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 na nimemaliza hiyo kazi. Naweza kuja tu nianze odi, karibu, kuna amani, nipe 10,000 na nimeisha. Na sita sweat sana. Tukimtolea Bwana ndivyo mtaona. Hivi tu tunaongea. Sasa Jacob ameshtuka, hajasikia hiyo. Inaitwa the grace of God. Na hiyo neema ndio ninawapatia kwa jina la Yesu Kristo. Hakuna kung'ang'ana. Ndio neema hiyo. Hakuna mambo inajipeleka tu yenyewe, inajipeleka. Why should you struggle? Grace ya Mungu imekuja kuondoa kustruggle kwako. The anointing kazi yake ni kufanya using'ang'ane. Mafuta kazi yake ni kufanya kitu iwe rahisi. Leo mafuta ikipotea Kenya, ndio utajua mafuta ndio ubeba kila kitu. Utaona sukari imeshoot, kila kitu yote itashoot. Si kuna kipindi mafuta ilipotea, kila kitu, mafuta ndio ubeba kila kitu. Sasa wale mmekuja leo kufanya na wale mmekuja, manake kuna wale Mungu amewaleta mpate mafundisho. Elewa sacrifice ni kitu kinakugharimu. Sacrifice. Ndio nimesema kuna mlango unaweza kuwa unataka na imeshindikana. Wakati nilikuwa nataka hii kiwanja na ilikuwa kwa mikono ya Muislamu, niliwekea kuhani wangu 70,000 na nikamwambia nataka tushike hicho kiwanja. Hiyo ni Saturday. Sunday huyo Muislamu alikuwa hapa tukasaini. Na hivyo ndio tulinunua kiwanja. Tulirinse 4 years, na kabla mwaka wa kwanza uishe nilikuwa nimeanza kulipa kiwanja kununua. Kwa hivyo nilimaliza kiwanja mapema mpaka akanirudishia pesa yangu ya kurinse. Kaniambia ndio hii pesa yako ya ile ulikuwa umerinse. Unaona hiyo neema? Hiyo neema ndio nataka upate. Lakini mpaka uwe na madhabahu, maana shida ya watu wengi hana madhabahu yake. Unaweza kuwa lazima uwe na madhabahu yako ya kufanya ibada. I think now we are done with this one. Lazima uwe, sasa rudisha TV. Lazima uwe na madhabahu yako ya kufanya ibada. Sababu sasa ndio nimalizie.
Madhabahu kama ya Apostle Wonder, useme hiyo madhabahu ya Wonder ndio mimi nitakuwa napiga hizi vitu zinanipiga kwetu. Unajua kuna watu ukiambia pastor kuna vitu zinatembea kwangu, anakuambia ni uongo. Lakini unajua mimi najua kuna vitu hutembea kwa mtu. Mimi najua kuna watu wanalalishangwa na mapepo usiku. Na kuna watu wameolewa. Niliombea msichana hapa sijui ni lini, mapepo ikasema amezaa watoto baharini. Na anaotanga akipikia watoto wengi chakula. Kumbe hao watoto wamezaa baharini, usiku anachukuliwa, anatumikishwa kuwapikia. Mmeelewa lakini? So nataka tuende tukafanye ibada. Twende tukafanye ibada, wale watu wamekuja kuombewa, twende tukaombe. Twende tukaombee watu. Tukaombee watu ili utoke huko. Nipe hiyo kitabu. Utoke huko umewekwa, uingie kwa maisha ingine. Kuongeza mamlaka kwa roho yako. Ukitaka kuongeza mamlaka kwa roho yako, kwa wale labda ni pastor, number 1 ni imani yako. Imani. Number 2, kuomba na kufunga. Spirit itapata authority. Utaona hapa nikiambia mapepo out, inaniambia siendi, lakini sababu niko na authority naiambia muache haraka sana. Na number 3, dhabihu. Wale pastor mtakuwa mnaomba, sababu unaenda kutafuta kuongezewa mamlaka. Imani yako iwe juu. Number 2, uwe na nafasi ya kufunga na kuomba. Na number 3, ule mtu unaita spiritual father umpelekee sadaka. Nimekuja kuongeza uwezo wangu. Nataka tupate nafasi ya kutoa ndio niweze kuombea watu, nikianza na wale wametoka mbali. Chukua sadaka yako ya madhabahu. Sadaka yako. Kuhani yuko kwa madhabahu. Hiyo mafundisho yote nimekufundisha, unaweza amua ikubadilishe, utoke hapa ukiwa mtu mwingine. Mimi nimefanya yangu, sasa kutoka hapo uamuzi ni wako. The choice is yours now. Wewe ndio utaona hii unapigana nayo ni nini. Chukua sadaka yako, wale wengine simu ya TV, wale mko kule nyumbani tunaenda kwa 0700 369 473. Tutafute kibali kwanza. Tutafute kibali kwa Mungu ndio tuingie kuomba sasa. Tutafute kibali. Tutafute favor. Tutafute kibali. Chukua sadaka yako, lete hapa kwa madhabahu. Labda ni sacrifice vile vile. Tuende haraka tafadhali ndio niingie kuombea watu. Wale mko kule kwa TV tunaenda kwa 0700 369 473. Labda ni fungu la 10, labda ni sadaka yako ya mchana. Kumbuka ibada zetu za healing and deliverance zimerejea. Zimerejea ibada za healing and deliverance. Weka sadaka hapo tu. Nataka niingie kuombea watu. Sadaka hiyo unatoa ni makubaliano yako na Mungu. Weka hapo. Thank you. Amesema alikuwa amebakisha deni yake ya mafuta.
Wakati nilikuwa napaka watu ndiye ameleta. Sichukua ya huyu ya mtoto. Harakisha tu, leta weka hapo wale mnatumia simu. Sawa. Okay. Tunataka tuingie kuomba sasa. Tuingie maombi. Hiyo mambo nimekufundisha itilie maanani. Ulimwengu wa deliverance ni ulimwengu mwingine tofauti. Na hatuwezi kataa kuna watu ambao wamefungwa na kuna watu ambao wana vitu ambazo huwa zinawaandama. Na unaweza elezea mtu akakosa kukuelewa akasema hapana, hii ni uongo. Kuna watu wako na vitu vinaandama wao. Wakuja tu nipokee hii ndio tuingie kuombea watu. Alafu sasa simama kwa miguu yako ndio tuingie kwa ibada. It's okay, wacha nipokelee hapo tu. Wacha nipokelee hapo. Ili shida ikiwasumbua. Shika hii. Nikimbia kimbia. Ni ndume. Maana kike. Okay, it's okay. Katika mikono hapa. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru. Ninapokea sadaka ya nyumba hii. Na naomba wapate kibali kwako. Na naomba kila madhabahu, laana zote ambazo zinawaandama zifike mwisho. Kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ninaomba uwaondolee magonjwa, uwaondolee rejection, uwaondolee talaka, uwaondolee chochote ambacho kinawapiga. Neema yako Yesu ishuke sasa kwa njia posi ya kawaida. Asante Roho Mtakatifu. Inaingia katika ulimwengu wa kiroho na ngoa chochote kilipandwa na siwe Jehova ulipanda, nimeking'oa. Na ngoa. Loose, come out. Loose. Na ngoa hiyo. Come out. Kimbia enda. Toa rejection. Toa enda. Toa enda. Toa enda. Toa kabisa. Toa kukataliwa. Toa hiyo. Toa yote mpaka talaka. Toa haraka. Toa rejection. Toa mahangaiko. Toa kwa anga yao. Na kung'oa. Na kung'oa toka. Toka haraka uende. Toka enda. Toka enda kabisa. Toka kabisa. Tetemeka uende. Kimbia. Kimbia enda. Kimbia enda. Kimbia. Fungua. Kimbia enda. Fungua haraka. Kwa jina la Yesu. Fungua. Fungua haraka. Vunja madhabahu yako. Loose. Fungua uende. Fungua enda. Fungua enda. Fungua. Fungua. Changanikiwa. Chomeka na moto. Chomeka. Chomeka. Fungua. Lete pesa yao. Lete pesa. Lete. Lete mali yao. Lete mali. Lete haraka. Toa kukataliwa. Toa rejection. Toa kabisa. Toa kabisa. Changanikiwa. Kila madhabahu, kila mapepo, changanikiwa. Toka enda. Toka. Toka hey. Toka enda. Toka kabisa. Toka enda. Toka. Piga nduru uende. Sana, sana enda. Sana enda. Sana enda. Sana. Rejection. Kila madhabahu. 1 2 3. Kuja. Come. Loose. Fungua. Hapa. Fungua haraka. Kwa peke yako. Tetemeka. Tetemeka enda. Tetemeka. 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 Tetemeka uende. Tetemeka. Tetemeka uende. Fungua. Toa laana. Toa laana kwa boma. Toa laana. Toa laana. Toa laana. Toa laana. Toa laana uende. Toa laana. Devil, you are a liar. Toa. Toa hiyo. Toa, wacha atoe. Toa. Toa, rusha yote. Rusha. Fire. La pa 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 pa. Kila utawala changanikiwa. Fire. Fire all over. Fire on your kingdom. Chomeka na moto. Chomeka na moto. Kila madhabahu chomeka na moto. Kila laana chomeka. Toa. Fungua. Toa kisirani. Toa magonjwa hiyo. Oh ya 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 ya. La pa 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 pa. Take it out. Toa haraka. Toa haraka. Toa haraka. Angaika. Madhabahu. Madhabahu. Madhabahu.
Holy Ghost fire, fire on your kingdom, fire on your kingdom, fire on your kingdom. Roho za wazimu, talaka, toka, kimbia, kimbia bado, kimbia enda, kimbia enda, kimbia enda, kimbia enda, kimbia enda. Fire all over. Toa hiyo meka, toa kwa akili, take it out, take it out, toa kabisa, toa uende, toa uende, toa enda, toa enda, toa, toa kabisa, fungua, fungua enda, fungua, toa madhabahu, toa madhabahu, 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 somebody, madhabahu, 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 la pa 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 pa, madhabahu, Holy Ghost fire, madhabahu, kimbia, fungua, fungua, unaenda, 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 chukua mizigo, chukua mizigo yako, chukua uende, chukua uende, toa rejection, toa kukataliwa, toa kukataliwa, toa taabu, toa shida, toa magonjwa hiyo, toa yote, toa, toa kwa hii nyumba, toa magonjwa, piga nduru uende, toa haraka, toa haraka, toa, fungua, fungua uende, fungua uende. Devil, you have no power. Umekamatwa, fungasha, enda, toka ndani, toka kwa anga yake, toka, toka, enda, toka, vunja madhabahu yako, vunja talaka, madhabahu ya talaka, loose, fungua kabisa, mwache uende, you are free. Hiyo sasa ndio inaitwa madhabahu, the same family. Oh, ile ndio mna no more. I set you free. Amka, enda pale pale, madhabahu. Touch, come out, loose, fungua, fungua mama, fungua kabisa. Pressure, toka enda, toka enda, toka enda, toka enda, toka uende, toka uende pressure, toka uende, toka uende, toka enda, toka, toka pressure, toka enda, toka enda, toka madhabahu ya pressure, magonjwa na kukataliwa, toka kabisa, toka, mwache, mwache pressure, mwache, wewe ni madhabahu, mwache uende, pressure toka, toka enda, toka pressure, toka, nimekukamata, you are under arrest, toka enda, toka pressure, ulaaniwe kila magonjwa, laana, loose, mwache kabisa. In the name of Jesus, I speak healing. Pokea uponyaji wa roho na mwili. Pokea uzima sasa. Pokea uhuru wa maisha. Usifinyiliwe tena. I speak healing by the blood of Jesus. Be healed in your spirit and in your body. Nimevunja kila vikwazo na kila laana zote za giza. Bwana Yesu akupe uzima. Pokea afya kwa roho na kwa mwili. Usifinyiliwe tena. You are blessed. Umebarikiwa. Umebarikiwa kutoka leo. We ni baraka. Hakuna laana kwa nyumba yako. Nimevunja hiyo madhabahu ya magonjwa na ya kukufinyilia. Pokea uzima wa mwili. Uzima. Nimeng'oa pressure kwa damu ya Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Damu ya Yesu yenye mamlaka na yenye nguvu ipige kila madhabahu zote kwa nyumba hii. Pokea uzima wa mwili in Jesus name. Amka. Come here. You are married. Mliachana. You are married.
Tuliachana.
Na baba ama alikufa?
Baba aliaga
Mliachana miaka ngapi?
kuanzia 2018.
2018. Akaoa.
Aliolewa
Ati akaolewa. Oh, akaenda kwa mwanamke wako
2000
na akaenda wapi?
akaoa.
Sasa hauna ndoa ingine. Weka mkono hapo. Baba, katika jina la Yesu, semeni Bwana Yesu, tunakupenda, tusamehe dhambi na makosa.
Tunakupenda, tusamehe dhambi na makosa.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakabidhi nyumba hii mikononi mwako. Ninavunja madhabahu ya kale kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Madhabahu ya talaka nimeilaani kwa hii nyumba. Nimevunja laana zote ambazo zilikuwa zimewekwa. Pokeeni afya ya roho na mwili. Watoto wenyu wasiwahi kuwa na shida za ndoa. Nimewaondolea kukataliwa na wapatia sura ya kupendwa. Receive the power. You are free in the name of Jesus. Tumpe Yesu haraka mzuri makofi. Thank you. Nani anamachukua? Hiyo ndio inaitwa madhabahu. Unaona imevamia nyumba yote. Ndio unaona wamelete sadaka madhabahu. Sababu maisha ingine uko nayo si yako. Niandikieni jina hapo. Sasa nataka tuingie kuomba. Lakini kuwaombea nyinyi one on one hapa mtachukua muda nyingi. Simama kwa miguu yako. Simama tu. Inua mikono yako, tupatie worship. Ufungue moyo wako sasa kutembelewa. Inua mikono yako juu kwa Yesu. Anaweza, anaweza, anaweza Bwana, anaweza, anaweza Bwana, anaweza, anaweza. Inua mikono kwa Yesu. Anaweza, anaweza Bwana, anaweza, anaweza Bwana, anaweza, Bwana ni wa uwezo Baba, wa uwezo, wa uwezo Bwana, wa uwezo, wa uwezo Bwana, tawala maisha yangu Baba, Baba tawala, tawala maisha yangu, tawala maisha yangu Baba, Baba tawala, tawala maisha yangu, tawala, tawala Baba, Baba tawala, tawala maisha yangu, tawala, tawala Baba, Baba tawala, tawala maisha yangu, Loose. Roho za magonjwa. Come out. Loose. Toa pombe ndani. Loose. Come out. Ndio hiyo moto. Loose. Come out. Connect yourself now. Jiunganishe. Loose. Come out. Beba hiyo fire. Loose. Kila madhabahu. Come out. Roho za giza. Loose. Acha kijana haraka. Mapepo ya wazimu. Loose. Fire. Ndio hiyo moto. Peleka huko. Oh yeah. La pa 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 pa. Shh. Saidia wale wana watoto. Loose. Come out. Loose. Come out. Fire. Loose. Loose. Come. Somebody come. Ndio hiyo. Touch. Hey, somebody touch. Loose. Hey, come out. Loose. Touch. Nakemea. Come out. Loose. Hey, come out. Peleka huyo mbele. Loose. Hey, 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 out. Come out. Mnatembea mkienda wapi? Nakemea, nakemea, nakemea kila madhabahu, nakemea kila nila, nakemea majini. Inua mikono yako, nakemea. Oh yes, la pa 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 pa, ya la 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 la, loose, hey, out, say out, loose. Magonjwa inapigwa, come out. Ya pa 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 pa, la pa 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 pa, la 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 la. Oh yes, choma moto, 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 kila madhabahu tapika, come out, fire, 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 la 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 la. Nachoma madhabahu za shosho, roho za nyoka, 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 ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, imeshikwa mwaka mpya. Oh ya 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 ya, la kapa pa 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 pa, napiga mkuu wa anga, kila roho inatawala anga. Oh ya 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 ya, anga ya Nairobi, anga ya Kenya, nashika, nashika ye, nashika wachawi wa anga. Oh ya kaka kaka, la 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 la, roho za majini, roho za nyoka, wachawi, chakula ya ndoto, vomit out, out, out. Tapika haraka, toa hiyo chakula, toa chakula ya ndoto, toa hiyo haraka. Roho za nyoka, roho za majini, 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 fire all over, fire on your kingdom, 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 fire on your kingdom. Wakuu wa anga, madhabahu, madhabahu ya shosho, madhabahu ya talaka, madhabahu ya mababu, madhabahu ya wale walikufa, madhabahu ya kifo, madhabahu ya umaskini, madhabahu ya masturbation, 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 roho za majini, roho za dhambi, come out. I say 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 out. Ya ba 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 ba. Ya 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 ya. Ya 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 ya. Ya fire, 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 fire. Chakula ya ndoto, you have to come out. Come out. Come out. Chakula ya ndoto. Chakula, chakula kwa ndoto. Chakula kwa ndoto. Oh yes. Ulcers, HIV, diabetes. Oh yes, I command you out. I command you out. Maroho ya wazimu, mapepo ya drugs, I command you out. Devil, you are a liar. You have no power. I say out. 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 Kimbia mara moja. Kimbia enda. Toa kukataliwa. Kimbia enda. You have no power. You have no power. Roho za bahari. You have no power. You have no power. Kimbia uende. Kimbia. Kimbia enda. Kimbia. Chatu, chatu, chomoka uende. Chomoka enda. Chomoka enda. Chomoka chatu. Chomoka uende. Chomoka. Fungua haraka. Fungua haraka. Devil, you are a liar. You have no power. You have no power. You have no power. You have no power. Changanikiwa. Changanikiwa na moto. Changanikiwa. Changanikiwa. Leo ni moto. Kimbia uende. Kimbia. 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 Kimbia enda. Kimbia enda. Free. Sasa unaona hawa watu wote ni watumwa, wamefungwa. Hawako kwa maisha yao. Hakuna ile red ile. Eh? Rudisha huyo. Kaa hapo. Sit there. Kimbia enda. You can see. Sasa unaona hawa watu hawako kwa maisha yao. Wako dunia ingine. Tapika yote. Toa yote. Look at that. Toa yote. Toa yote. Vomit. In the name of Jesus. Waweke hapo. Vomit. Kwa jina la Yesu. Changanikiwa ama ni chafu sana? Eh? Rudisha basi kama ni chafu. Changanikiwa wende. Changanikiwa. Toka enda. Toka haraka. Toka haraka. Toa magonjwa. Toa kabisa. I command freedom in Jesus name. Simama kwa miguu yako, enda pale. Simama, enda pale. Enda pale. Go there. Watakuwa wanaitengeneza Wednesday, inawekwa nyuma ya hiyo. Enda pale. Viewers, those who are watching at home, this is healing and deliverance. Fungua maisha yake. Toa hiyo umeweka, toa magonjwa. Kamera tu, toa, toa haraka. Toa uende. Mwache. Acha roho yake. You are free. Amka, amka mami. Funga hiyo. Songa hivi. Kuja pasa. Tengeneza. Why mbona msitengeneze watu vizuri? Mbona mna behave ni kama leo ndio siku ya nini? Si mmeishi tukifanya deliverance. Shida nini?
Yangu tu ni delay.
Delay wapi na wapi?
Delay ya pesa.
Loose in the name of Jesus. Loose. Mwache kabisa. Acha maisha yake.
Mwache kifedha. I set you free. Amka. Amka, you are free. Ako wapi? Kuja wewe. Ule wewe Rufus. I want you to confess hizi vitu zitoke ndani yako. Your friend ameshatoka kwa hii maisha. Wewe ndio umekatalia hii maisha. Open your heart.
Bwana asifiwe. Naitwa Rufus kwa majina, na kuna vitu ningetaka kuconfess about my life. Nilikuja hapa 2022 na shida yangu ilikuwa ni nilikuwa na masturbate, nilikuwa na watch pornography na nilikuwa nachukua makahaba. Then after deliverance niliombewa na nikaambiwa nikuje church, nikuje niombange huku. Then after hapo,
Na usifiche kitu ndio utoke kwa hiyo maisha. This is another year.
yes. Sasa after hapo maisha yangu haijakuwa vizuri, na nataka kusema tu ukweli bila kuficha kitu. Nilirudi kwa hiyo maisha yenye yes.
Ya makahaba.
Nilirudi na maisha yangu haijakuwa rahisi juu
Unawalipa pesa ngapi?
1500, 1000 hivyo.
Wewe ni mwenyewe ndio unawaita.
Na mimi mwenyewe ndo nawaita.
Lakini ulipokaa hapa hiyo kitu ilikuwa imeisha. Sababu ulikaa hapa, was it 6 months?
One and ilikuwa 1 year plus something.
Ukikaa hapa ulikuwa bado unafanya umalaya.
Hiyo kiu iliisha, wakati uliniombea iliisha just 1 month.
Ikaisha.
1 month I was free. Then after kuombaomba ikarudi tena.
Nini ulifungua mlango aje ndio irudi?
Kama naweza kumbuka
Mara ya kwanza kuanza kulala na kahaba ni lini?
after kuomba ama before kuombewa.
Nasema when was kahaba wako wa kwanza kukutana naye ilikuwa lini?
My first it, 2020,
Your first time kulala na kahaba
20 ilikuwa kama 2020 because nilifanya kuintroducewa na mtu.
ndio ilikuwa mara ya kwanza.
Ndio ilikuwa tulienda Kitale kazi.
Bila hiyo haukuwa na mambo ya wanawake.
Sikuwa na yenye nilikuwa nayo,
That I want to know where it started.
yenye nilikuwa nayo ni nilikuwa na watch pornography before then, na nilikuwa nafanya masturbation before then. Then wakati nilikuja Nairobi tukapata kazi ya Kitale, rafiki yangu tukaenda na yeye ndiye alichukua hiyo kazi. Yeye ndiye aliniintroduce huko.
Kwa kahaba.
Akaniambia huku kuna watu tunachukuanga, so akaniintroduce huko.
Sasa kutoka hapo uko kuacha kahaba.
So after hapo sijawahi acha.
Wa mwisho.
This year.
This year in 2026. Sasa tuko 2026 mjomba.
Yes, Friday.
Friday ni lini?
Tarehe 2.
Ilikuwa tarehe 2 Friday. Eh? Hii tu ya jana.
Yes.
Una watu mkakutana wapi?
Tuli online.
Eh?
Nilichukua online.
Online. Si online hakuna. Facebook. Site yao. Wako na site yao. Simu yako uko na site yao.
Inakuanga kwa Google.
Na mbona wewe usitoke kwa hiyo site?
Je, nimeamua kutoka.
Saa ngapi? Umekuwa Friday sasa umeamua lini? You see, unaona sasa vile hawa vijana wadogo wanajiua. Hata zile condom zilikuwa zinapatikananga huku ilikuwa ya huyu. Condom hiyo ilipatikana somewhere hapa. Ndio nikafungia vijana kukuja huku. Walikuwa wawili. Rafiki yake it was very worse. Hata naogopanga kutaja hapa. Huyu alikombolewa pale mara moja na akawacha mpaka leo. Nimemshauri. Sasa huyo kijana anaoa mwezi wa 4. Na huyo kijana anaoa mwezi wa 4, aliona huyu akikombolewa hapa. Akakuja aka confess. Hata nikamwambia hiyo confession nyingine usipeleke kwa madhabahu, kwa TV, usiharibu ndoa za watu kule. Na akakombolewa kabisa. Na hakuwahi kurudi tena kwa hiyo maisha.
Sasa huyu ndiye amekatalia kwa hiyo. Hata sasa hizo za condom unaona angeconfess kitambo. Sababu sasa hiyo kama hiyo ya condom ameniambia lala na mwanamke huko. Ati akasahau akaweka condom sijui kwa ulifanya nini?
Nilisahau ile karatasi nilitupa.
Hata sura yake vile anakaa tu. Akakusahau. Ati ukafanya nini?
Ile karatasi nilitumia kutupa hiyo kitu, nilisahau nikaweka viatu zangu hapo.
Ulisahau?
Nikaweka viatu zangu hapo.
So ukakuja nayo hapa. Na usikii guilty hiyo, unalala na kahaba unakuja unaomba.
Nasikianga ni vile kutoka ndio imekuwa ngumu kwangu.
Ni nini ingine umebakisha ya kukiri ndio utoke? Sababu imesema mtu akikiri dhambi atasamehewa.
Mimi ndio tunajua hiyo ndio imenikalia. Le sasa hiyo ni vitu kutoka bloodline. Sielewi.
Wacha hata bloodline usiguse yeye. Wewe zile vitu umefanya ni nini umebakisha ya ku open up ndio ukombolewe?
Hiyo tu. Sina ingine.
Simu yako iko wapi? Kwani unawekewa na nani? Eh? Imeharibika saa ngapi? We, imeharibika saa ngapi simu?
Imeanguka.
Saa hii ikaharibika.
Iko tu.
Nani yako na simu yake? I delete hizo site zote. Na ukuangi nazo na unawatoa wapi au wanawake makaba? Eh? Eh? Ana? O, ana Google. Wanawake. Na wanakukubali. How old are you?
20, 28.
Sasa 28. Sasa umelala na kahaba kama wangapi?
Ni wengi sana.
Wamepita 30.
Wanapita.
30. Wengine wazee?
Wengi wako tu, wengi.
Eh?
Wako wengi.
Mpaka wenye watu wazee kukuliko wewe. Lakini si mabibi ya watu. Sana sana ni makahaba. Sema Bwana Yesu, ninakupenda.
Bwana Yesu, ninakupenda.
Nimeweka dhambi zangu wazi
Nimeweka dhambi zangu wazi ili unikomboe.
ili unikomboe. Peke yangu sitaweza.
Peke yangu sitaweza.
Nisaidie.
Nisaidie.
Nitoke kwa hii kifungo.
Nitoke kwa hichi kifungo.
Loose, come out. Fungua. Utaenda leo. Utaenda. Wacha. Fungua hiyo. Toa haraka. Toa haraka. Toa kahaba. Toa uende. Toa enda. Toa enda. Mtanipa ratiba leo. Eh? Mko wengi? Mko wengi? Mko wengi? Msikaribia hapa. Mko wengi? Mko wengi? Kamera is okay. Mko wengi? Mko wengi? Kama ngapi? Mko ngapi? Mko ngapi? Madhabahu ya ukahaba. Eh? Mko wengi? Fungua. Toa hiyo kiu ya wanawake. Toa kiu hiyo. Toa hiyo na masturbation. Take it out. Usishike. Toa haraka. Toa hiyo kiu. Toa haraka. Toa haraka. Fire all over in the name of Jesus. Toa haraka. Fungua. Fungua. Vunja hiyo madhabahu ya makahaba. Vunja haraka utoe. Vunja utoe. Vunja utoe. Vunja utoe. Vunja utoe. Vunja utoe. Mmemshikia wapi? Mmemshikia wapi? Unamshikia wapi? Weka hapa. Mnamshikia wapi? Mnamshikia wapi? Mnamshikia wapi?
Huyu, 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 hata huyu ni wetu.
Mnamshikia wapi? Eh. Huyu. Huyu. Eh? Ni wenyu.
Huyu, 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 huyu.
Wewe ni nani? Wewe ni nani? Wewe ni nani? Wewe ni nani? Who are you?
Sisi, sisi, sisi.
Eh. Nyinyi ni nani? Nyinyi ni nani? Nyinyi ni nani?
Madhabahu.
Madhabahu.
Oh.
Madhabahu ya wapi? Ya wapi?
Oh. Ya kwetu.
Ya kwenyu.
Oh.
Eh?
Utaniweza wewe.
Wewe.
Eh.
Wewe ni nani?
Oh, huyu tunakataa na yeye.
Wewe ni nani? Wewe ni nani?
Anajifanya anaomba.
Unaitwa nani wewe? Anajifanya.
Anajifanya hapa.
Mlimsikia wapi?
Oh.
Mlimsikia wapi?
Oh.
Mlimsikia wapi huyu?
Madhabahu.
Mlimsikia wapi?
Oh.
Madhabahu.
Oh.
Haya, nimekamata kwa damu ya Yesu. Toa kiu ya wanawake.
Oh.
Toa ndani. Toa ndani.
Oh.
Fire on your kingdom. Toa hiyo kiu haraka. Toa hiyo kiu ndani. Toa haraka. Toa huko Meka. Toa huko Meka. Toa hiyo madhabahu. Toa hiyo image.
Za makahaba, toa haraka, take it out in the name of Jesus. Piga nduru uende sana, enda sana, enda, toa kiu hiyo, toa haraka, take it out, fungua, enda kuzimu. 1 2 3. Mpaka nyumba yote ikanyamaza. Unaona vile young people wanaharibu maisha yao. Young people, usiishi kwa nyumba peke yako. Mimi nilikuwa naishingi na Reverend Evans. Hiyo miaka nilikuwa sijaoa. Alikuwa ananifulia nguo, ananipikia. Hiyo inakusaidia kutunza Mungu. Hata ukisikia mwili unataka kwenda, mkiwa naye hapo huwezi leta mwanamke mbele yake. Hiyo ndio imefanya vijana wengi wawe useless. Anakaa peke yake, ataleta mwanamke tu. Badala aite mtu mwingine wa ushuhuda. Kama singekuwa na hiyo wisdom leo hii ministry ingekuwa. Ukiona nikihubiri hubiri msichana ameingia hapo ameinua katoto. Mungu alinipa hiyo wisdom nikiwa mdogo. Hiyo kukaa peke yako utafungua mlango. Biblia inasema, yuko wapi nani Greg? Biblia inasema ule nani yako pale? Yeye ashuke. Wewe panda. Biblia inasema alalaye na kahaba, Proverbs chapter 6, atapunguzwa kwa kuhitaji mkate. Enda pale nileta ile kitabu ya atapunguzwa kwa kuhitaji mkate. Hiyo ndio inaua hawa young people. Kuna milango ukifungua hautawahi funga. Na unaona wawezi chukua material kama hizi wasome, wajue danger. Kabla ufanye ujue danger yake ni nini. What is the danger of it? Danger. Hivyo ndio unaona watu wamepoteza nyota kabisa. Proverbs 6, sijui 20 ngapi? 26. Hivyo ndio unaona watu wamepoteza star. Kuna hiyo kipindi hapa ilikuwa 2020 ngapi? 4 ama 3. Ile kulikuwa na condom nikafukuza watu. 2023. Ndio ule aliingia hapo jikoni kutoa hiyo sijui mnaitanga nini hiyo kamfuko. Akapata condom imetumika ndani. Kumbe ilikuwa ya huyu. Nikafukuza hao vijana wote nikamwambia tuwezi kaa hapa na nyinyi na maombi na mnafanya vituko. For a prostitute can be hard for a loaf of bread. Give me a different version. But another man's wife preys on your very life. For on account of a harlot, a man is brought to a piece of bread, and the adulteress stalks and snares, as with a hook, the precious life of a man. Another one. You can buy an hour with a oar for a loaf of bread, but a wanton woman may well eat your life. Unaona kuna mtu utalala naye anakula maisha yako. Mtu tu, weka weka different. Mtu tu. A prostitute price is only for only a loaf of bread, but a married woman earns for your life itself. Mke wa mtu, kahaba, hawa watu wote ni hatari katika maisha yako. What does that tell you? It tells you sexual sin is expensive. Kwa lugha rahisi, it is very expensive. Hata ukiangalia penalty yake kwa Biblia ni expensive. Mtu kulala na dada yake ni laana. Mtu kulala na anti yake ni laana. Mtu kulala na mke wa mtu mwingine maisha yake ameharibu. Kwa hivyo hakuna sexual sin ukisoma Biblia ambaye si expensive. For a prostitute will bring you to poverty. Nataka msikize nyinyi vijana vijana, mnasikia? Nyinyi wewe na wewe. Nyinyi vijana vijana msikize hapa. Unasikia wewe? Msikize hapa sababu nyinyi ndio mko na vituko. For a prostitute will bring you to poverty, but sleeping with another man's women will cost you your life. Hakuna dhambi inamaliza watu kama hiyo, sababu nyota imeenda. Hizi madhabahu tunang'ang'ana hapa kuvunja ni watu walilala mapema wakaleta laana. Hizo laana leo kuziponya ni ngumu. Usidhani zinavunjika rahisi hivyo vile watu wanafikiria. Eh? Wakorintho wa kwanza 6:16 inasema, do you not know that he who is joined to a harlot is one body with her. Sasa hao watu wamelala nao. Unadhani sasa hapo kuna kazi kubwa aje? Nipatie NIV. Unadhani hapo kuna kazi kubwa aje kutoka huko? Kuingia kwa mwanamke hivi mulale na yeye ama kwa mwanaume ni rahisi. Kutoka kazi ile utafanya ni ngumu sana. Na si wote utoka. Si wote. Hata utatoka lakini star ilienda. Sasa na unajua ina kila kitu iko na stage. Vile cancer iko stage 4, HIV stage 4 iko na stage. Inaanza hapo pornography, masturbation, inaenda, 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 inaenda. Spiritual father wako mzuri atakuuliza ako wapi mke wako? Ataka kujua kweli wewe vile unakaa hivi na wewe ni mtu mzima. Do you really live a holy life? Sababu hii mapepo yote imepata nafasi kutupiga sababu kuna mahali milango ilifunguliwa ya dhambi. Shida yote ya mwanadamu leo 80% ni nini? Dhambi. Dhambi. Sababu huyu amekwama, rafiki yake amepigana akawacha, mpaka tumekaa naye hapa akaniambia, Apostle, mimi niliwacha hiyo mambo. Mpaka Mungu amemfungulia mlango, amepata fedha, amelipa dawa, sasa anaoa. Na ukiwauliza wote fedha hakuna. Huwezi kaa na hizi tabia na uwe na fedha. Unaona hapa inasema, do you not know that he who unites himself with a prostitute is one with her in body? Niliambia watu jana, unaweza patiwa nyama za mwili na mtu, mwili yako ikakuwa haina control. For it is said the two will become one flesh. Hizo nyama ndio unaona sasa haziwezi simamia Mungu. Ukikwisha kuwekwa hizo nyama za wewe, unadhani kahaba kwa mwaka analala na wanaume wangapi? Aia tu prostitute analala na wanaume wangapi? Mupe sema mtu amefanya kahaba 10 years, how many men? Wewe unadhani hata kahaba wengi wale uombewa utoka? Hey, very few. Huwa hawatoki. Ati hiyo fire fire. Baada ya hii nimemfanyia, hii ni therapy. Sasa kazi kubwa itabidi afanye. Kazi kubwa ya kufight, ya kukataa. Sasa wale mko single, wale mko wasichana, wale mko vijana, dakika moja hivi, dakika mbili, dakika tano inaweza kupeleka ukaenda. Tukikuja kutafuta hatutakuona. Tunaweza kutafuta tusije tukakuona. Sababu ya kitendo ambacho umefanya cha dakika moja, dakika mbili. Sasa wale mko vijana, soma material. Mimi nilikuwa nasoma Bible, nanunua vitabu za watu, Christian books, so that you feel your mind. Maana mind hiyo ndio shetani ameshika. It is in the mind. Ukitoa hiyo kitu kwa mind, ujue danger ya hii roho itakuwa inaogopa. Ukisikia hiyo kitu unaanza kuomba. You pray. You pray. Unakaa unaenda fasting. Ukitoka fasting, jiweke kwa accountability, jiweke kwa maisha watu wanakuona. Wacha kuamka tu haya. Wale na wewe ni mzazi, wacha kuwa mzazi useless. Wewe mtoto wako wa msichana anaendaje anarudi saa 3 umuulize ametoka wapi? What kind of a parent are you? Mtoto anaenda saa 3, kwa nini usitake kujua na ni wa msichana? Na hii mapepo ikianza kumsumbua wewe ndio utalia. Akwambie kama mtoto ni wako, mwambie hapa huwezi ingia saa 2. Mimi huwezi, hata saa hii wewe uwe msichana wangu ukitozana hivyo, huwezi ingia kwangu saa 2. Nitakugonga ngumi ni tuweke hiyo Bible chini. Unaingia saa 2 ukienda wapi? Lazima uwe na voice kwa nyumba yako. Una saa 2 umetoka wapi? Ataenda hivyo aokote mapepo, aokote mapepo. Huyo mtoto utakuja kuumia mwenyewe. Don't think this is a good life. Is it a good life kweli? Si maisha mazuri. Ni maisha mbaya. Na ukiona mwenyewe anaongea hapa hata aogopi, imekula ndani sana. Iko level imeenda, ameilea kutoka 2020 kulea roho. 2020 mimi niko hapa. 2020 ndio uone kulea roho. Sasa angalia niko Kenya yote na nilikuwa hapa 2020. Kwa hivyo hiyo ni miaka 5 mizuri mtu amelea hiyo roho. Sasa mpaka huyo mtu akubali tena kwenda kwa Mungu, achukue miaka ingine kwa Mungu akilea roho ya uteua, atoe ile roho alikuwa amezoea ya ukora. Utalala na mtu tu ukose control, uwe huku ni mlalaji. I speak freedom. Bwana Yesu, ninakushukuru. Ninaomba neema yako ambaye ubadilisha mtu ishuke. Nimeondoa masturbation na nimeondoa Maagano ya makahaba. Ninaomba amani ya mawazo na ya roho. In Jesus name. Amka. Wake up. Sasa unakaa na nani? Eh?
Derek,
Derek ni?
kijana wa Maureen.
Anakaa na nani? Na wewe? Maana ugenisiwa anakaaje tena na wewe? Anakaa na Derek. We? Sawa tu. Nitasema nini sasa? Kijana huyo mdogo hivyo umpatie Rufus akae na yeye. Alale hiyo kitanda inaletwa kahaba. Na siku moja bahati mbaya hivi Derek akishika simu ya huyu aone pornography. Hiyo roho imeingia. So if you are a wise parent, wacha huyu akae na wanaume wa rika yake. Si teenager. Derek ni teenager. Yeah. Wacha akae na wanaume wa rika yake. Na that's why mimi nilikuwa nimekataanga huyu nilimwambia akienda kwa hiyo nyumba yake. Nikamwambia kama hiyo nyumba itafanya uache Mungu, usikuwe na nyumba, afadhali uishi hapa. So unaona vile shetani anaiba maisha ya watu. Sasa kama ulikuwa wa mwisho ni Friday. Sasa hii unaomba Mungu akubariki hii mwaka. Yaani mko wakora tu. Friday tumevuka mkesha hapa, neema kubwa hivyo haki. Haki Mungu amekuja tukasikia vizuri hivi. Tumevuka Wednesday, tukapumzika Thursday. Friday wewe uko baharini unaogelea. Sasa kuna pepo na kuna uamuzi. Baada ya Shadi kuombewa aliamua. Si kasafari kepesi. And no one is going to judge you. But we mwenyewe you can make your own decision. Useme sitaki hii maisha. Sasa ujue kuna kasafari kakupigana. I set you free. Come my brother. Yako nini?
Kutofaulu katika.
Loose them Jesus. Ndio ufanikiwe. Kuja baba. Habari yako? Unaitwa nani?
Mike.
Mike. Shida nini Mike?
Shida yangu
Eh?
napata
Kimbia enda. Eh? Come out. Come out. Fire all over. Come out. Fungua. Changanyikiwa. Toka uende. Toka enda. Toka enda. Toka enda. Toka enda. Eh? Moto. Moto inachoma. Moto inachoma. Moto inachoma. Fire. Ndio hii moto. Ndio hii moto, changanyikiwa. Chomeka enda. Chomeka. Fungua. Fungua. Umeshika. Umeshika. Eh? Umeshika. Toa hiyo nini? Hiyo nini hiyo? What is that? Hiyo nini? Hiyo nini? Fire. Fungua haraka. Fungua uende. Fungua enda. Fungua enda. Fungua kabisa. Fungua. Fungua. Toa hiyo. Toa rejection. Toa haraka. Toa haraka. Toa haraka uende. Toa haraka. Take it out. Kwa jina la Yesu. Chomeka na moto. Changanyikiwa. Fire on your kingdom. Chomeka na moto. Kila madhabahu. Fire all over. Hey, fungua. Fungua kabisa. Fungua kabisa. Fungua uende. Fungua enda. Fungua. Fungua maisha yake. Toka enda. Toka enda. Toka enda. Toka kabisa. Enda kuzimu, you are free in Jesus name. Simama. Come here. Shida nini? Eh? Shida nini?
Shida yangu naweza sema ilianza after mamangu kukufa.
Ikaanzaje?
Hapo ndo nilianza kunywa pombe.
Unafanya masturbation?
Niliacha
Uliacha lini?
venye nilioa 2022. So kitu yenye imekataa kunitokea, kazi napata za nje. Mi pia nilikuwa napenda makahaba.
Wewe unafanana na huyo nimekomboa.
So tukienda kazi za nje,
Unachukua kahaba.
Mara mingi hapana.
Unafanya nini? Open your heart ili ukombolewe
Mara mingi tunalala kwa hizo malodging.
na makahaba.
Mi silalangi na makahaba. Though nikiwaona roho ina nini inataka.
Ndio nasema lodging kulala ina shida. Mnalala mkifanya nini kwa lodging?
So tukipata kazi za nje hizo, tunatafuta rooms kwa malodging.
Mnatafuta?
Rooms kwa malodging ndo tunalala.
How is it affecting you?
So unapata hizo malodgings, kuna hao makahaba, kuna club,
Hao marafiki zako wanaenda nao.
kuna
Can you open your heart?
au wengine nao wanatembea na wanawake.
Na wewe?
But me
Wewe unadanganya.
siwezi danganya.
Kuna kile kimefanya nikuulize. Unaona hiyo? Hebu jiangalie miguu. Jiangalie miguu kwanza. Uko na viatu ngapi?
Mbili.
Hizo ni mbili. Hebu jiangalie miguu.
Na moja.
Eh?
Niko na moja.
Hiyo inakwambia nini?
Spirit of death.
Yeah. Uko nayo. Wewe hata ukapatiwa pesa ikusaidii. Eh?
Pesa napata hata, yes.
Lakini ikusaidii. Iwezi kusaidia. Ndio nimesema wewe hata ukapata pesa it cannot help you.
Hadi nilikuwa nimejaribu kufungua hadi biashara haiendi.
So hakuna kitu kinaweza enda sababu si kifo. Na umeiokotea wewe, unafanana, spirit yako inafanana na huyu nimeombea huyu. Hata si unaona mko na green. Ndio imefanya nikuulize hivi sababu nikuombea hapo nimesikia roho ya masturbation. Wewe uko na exactly mapepo ambayo inakupiga inapiga ule. Na hiyo maisha uko nayo ungekuwa mbali. That's why unaona una mapepo inakupiga hivyo. Na ndio unaona uko na ukame. Hata wakati uko na fedha huwezi kaa kama uko nayo, uko na ukame. Eh?
Ni ukweli.
Yeah, sababu if you lie you don't get deliverance. Sababu umeficha hiyo pepo itafanya kazi ndani. Hata hiyo story ya makahaba unajua ukweli tu, lakini sababu wewe ficha ficha.
Apostle.
Loose, come out. Out. Kimbia wewe. Toka ndani. Toka ndani. Out. Come out. Toa haraka. Toa hiyo. Toa masturbation. Take it out. Toa haraka. Toa hiyo makahaba kabisa. Fungua. Toa uende. Toa mpaka kifo. Toa enda. Toa enda. Toa. Piga nduru uende. Toa enda. Toa kahaba. Toa hiyo. Toa maagano. Fire. Toa haraka. Fire all over. Toa hiyo maagano. Fungua kijana. Fungua huduma. Fungua ndani. Fungua ndani enda. Fungua ndani. Changanikiwa. La pa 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 pa. Fire all over. Chomeka na moto enda. Chomeka. Chomeka. Kila madhabahu. Sexual altar. Loose fire. Madhabahu vunjika. Vunjika. Toa hiyo kiu. Toa kukataliwa. Toa hiyo sura umemweka. Toa haraka. Toa haraka. Toa haraka. Take it out. Free in Jesus' name. It's a very serious thing. Hawa vijana hawajui vile iko serious. Ni very serious. Na ukiwaona hivyo wote wanaweza hubiri. Usidhani wawezi, wanaweza. Lakini hiyo ndio mwiba shetani ametumia kuwatoa. Unaishi wapi? Eh? Dandora. I want to see you Sunday, ukuje ukunywe meza ya Bwana. You are free. Kuja yako nini? Wewe unakunywa pombe. Na nini ingine?
Pombe na bangi na sigara na kuhangaika.
Umeoa? Uko na miaka ngapi?
33. Sasa inaenda 34.
Loose. Come out. Fungua. Fungua wede. Fungua eda. Toa pombe hiyo madhabahu. Toa madhabahu ndani. Toa yote. Toa mpaka bangi. Loose. Kila pepo la drugs. Mwache kabisa. Mwache na uachilie hatima yake. I set you free. Nilisema jana vijana wanashikwa na sex, drugs ama manguo. Drugs inafanya mtoto anakuwa susu. Yako nini?
Yangu kuna mali.
Nataka wanaume kwanza. Wanaume washike ule asipige huyo. Eh?
Mi naweza sema kwanza nimeokoka. Hizo challenges zenye wanapitia mimi nilipitia nikiwa kama sijaokoka. Lakini after kuokoka, pombe Miraa, once in a while sigara, once in a while bangi, of which hiyo once in a while inaweza kuwa once 3 months, 4 months.
So shida nini sasa?
Shida naweza sema kuna mahali tulipelekwa Kitui nikiwa mtoto mdogo na mzee, tukakalishwa chini tukiwa watatu. Mchawi akaniruka, akaruka mzee, akaruka dadangu, akanirudia hivyo. Kutoka hapo mimi nilikuwa na out of 500 marks nilikuwa na letter 440. My mama alikuwa mpass.
Ukaporomoka.
Kutoka hapo
Loose of Jesus. Kila maagano ya waganga toka Kitui. Loose. Kitui tumeingia county. Toka maagano. Toka enda. Fire come out. Toka enda. Kila maagano ya waganga changanikiwe uende. Toka kabisa. Toka maagano. Maagano toka. Roho za nyoka, uchawi toka haraka. Toka maagano. Toka enda. Toka enda. Kwa jina la Yesu. Toka kabisa kila maagano. You are free in Jesus name. Yako nini?
ulikuwa umeniombea Disemba tarehe 15 nipate visa, nikapata visa, lakini kutoka hiyo wakati visa haijakuwa released, kumekuwa na shida na ticket bado haijatoka na pesa imekuwa shida.
Weka mikono hivi. Enda upate, niletee ushuhuda. Thank you. Yako nini my brother? Wanaume wameisha. Yako nini?
Naomba neema.
Neema ya nini?
Financial breakthrough.
You are free. Yako. You are free. Habari yako kijana?
Mzuri.
Shida nini?
Nilikuwa naomba baraka.
Kwa nini upate baraka?
Nilikuwa nataka kubarikiwa.
Nani akubariki?
Wewe.
Unavuta nini?
Oris.
Eh?
Oris.
Nini hiyo?
Shash. Nini?
Sheshe ni nini?
Nini sigara?
Huwezi sema tu sigara mpaka unihangaishe sheshe. Sijui kiorisi.
Kioris.
Kiorisi ni nini?
Utanishikia?
Eh?
Fegi.
Ndio kiorisi.
Eh.
Imekuwa kiorisi lini na ilikuwa inaitwa fegi? Ama wewe ndio umeibadilisha? Loose in the name of Jesus. Bwana Yesu, nakemea kila mapepo yote ya wazimu kwa akili za huyu mtoto. Madhabahu zote ambazo zimeharibu akili zake naikemea. Natoa sigara ndani. Madhabahu zote za kuharibu maisha yake mlaaniwe. Achilia maisha huyu kijana. Wewe roho mchafu, huna uwezo. I set the boy free in Jesus name. Amka. You are free. Kuja, enda pale. Yako nini?
Apostle, ni huduma yangu na familia.
Wewe ni pastor. Come out. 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 Kimbia enda. Kimbia enda. Toa magonjwa. Toa enda. Toa magonjwa. Toa kifo ndani. Toa kifo. Toa kifo ndani. Toa haraka. Take it out. Toa uende. Toa uende. Acha mpaka huduma. Acha maisha yake. Acha mpaka watoto. Acha kabisa. Toa magonjwa hiyo. Toa kifo. Loose in the name of Jesus. Toa kifo ndani. I command you, mwache kabisa. Achilia roho na mwili. I set the man free in Jesus name. Amka mzee. Amen. Mkamba. Simama. Unasikia Kikamba? Ah, tudhi. Ya. Mambo ya fimbo ya nini hii? Geuka. Twende. Geuka. Unasikiaje?
Nasikia sawa kabisa.
Unasikia sawa? Unahitaji hii bado?
Pesa. Hakutaka kuchukua sawa.
Enda utupe pale. Wewe mwenyewe utoe na usinigongee TV, enda weka pale. Weka pole pole. We.
Unasikiaje? Ulifanya nini mguu?
Nasikia mwepesi. Ajali.
Ajali. Unasikiaje sasa?
Nasikia sawa.
Unasikia poa?
Nasikia sawa.
Father, in the name of Jesus I speak healing. Natangaza uponyaji kwa roho na kwa mwili. Hakuna magonjwa in Jesus name. Sawa, enda. Bibi yako ndiye huyu. Kuja. Yako na wewe ni nini?
Na mimi magoti kila pandu vonthe ivalasia magoti mugongo.
Eh? Sisikii. Kimbia, enda. Loose in the name of Jesus. I set you free. You are free, mami. Amka uangalie mwili. Time zinaenda sana. Yako nini mami?
Mimi ni maisha ya kuhangaika.
Loose in the name of Jesus. I set you free in Jesus name. Yako mami.
Shida yangu ni ugonjwa.
Ugonjwa gani?
Nakuwa tu mgonjwa all through.
Eh?
Nikipimwa na daktari.
Come out. Kimbia uende. Toka ndani. Toka ndani enda. Toka enda. Toa magonjwa. Toa magonjwa. The blood of Jesus. Toa kifungo. Toka kabisa na kufungua uwe huru. Yako nini?
Nimeleta ule msichana amkuja.
Mgani? Enda mlete. Yako nini?
Yangu ni mguu kufura tangu mwezi wa 10.
Eh. Loose the name of Jesus. Bwana Yesu, natangaza uponyaji kwa hiyo miguu. Naondoa kila magonjwa ya kuvimbisha mwili wake. Be healed in Jesus name. Amka. You are free. Tulia hapo. Bwana Yesu, natangaza uponyaji kwa roho na kwa mwili. Uwe mzima kabisa, hakuna magonjwa. Thank you. Ndapatie jina yako.
Hapa nimeleta shemeji pale.
Yako.
Nimekuja kusaidiwa maombi, msichana wangu alipotea.
Miaka ngapi?
Alitoka date 31, ni miaka 15.
Mungu amfungue apatikane. Yako.
Madeni na kung'ang'ana.
Loose in the name of Jesus. Na laani kila maroho zote za giza. Pokea uzima. Yako.
Roho kupiga.
Loose in the name of Jesus. Father, I speak healing. Tangaza uponyaji kwa mwili na kwa roho. Yako. Saidia quickly.
Ndoa yangu na ya msichana wangu.
Inafanya nini ndoa yako na msichana wako?
Pastor, mimi naotanga kama nalalishwa na brother yangu second born, nikiota hivyo tunaachana na bwana yangu, kama ninaona napikana na paka.
Loose, come out. Wanaume wa ndoto mnaotumia sura ya ndugu yake, toka kabisa muende. Toka enda. Toka kabisa. Roho za nyoka hangaika. Hangaika enda. Hangaika uende. Hangaika uende. Utaenda tu. Utaenda. We nani? We nani? We nani? Kwa jina la Yesu. We nani? Eh? We nani? Who are you? We nani? Changanikiwa uende. Changanikiwa. Changanikiwa enda. Changanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Chomeka na moto. Kila madhabahu. Chomeka enda. Chomeka. Chomeka. Fungasha uende. Toka ndani. Spiritual husband unaotumia sura ya ndugu yake. Chomeka moto juu yako. Moto, moto wa Bwana. Moto wa Bwana. Chomeka enda. Chomeka kabisa. Fungua maisha yake. Fungua maisha yake. Fungua uende. Fungua enda. Fungua enda. Fungua. Nimekukamata kwa jina la Yesu. You are under arrest. Toka ndani. Toka ndani. Toka kabisa. Enda kuzimu uwe bubu na kiziwi. You are free in Jesus name. Mami, yako nini?
Yangu naotaga nikilishwa na kuwa mgonjwa pia mjukuu wangu naota saa ingine mtoto amepotea sasa ilifanya.
Come out. I command you out. Siku za kutesa huyu mama zimeisha. Toka enda. Toka enda, toa yote. Toka kwa nyumba yake. Loose in the name of Jesus. Toa magonjwa yako. Father, I speak life. Bwana Yesu, natangaza uzima wako kwa huyu mama. Kutoka unywele mpaka ukucha hakuna magonjwa. You are free.
Wengine mkuje Sunday mkuje meza ya Bwana. Ako wapi? Shida nini?
Anapatanga kazi, akiitiwa hiyo kisirani inaingia, hapatangi kazi.
Shida nini mami?
Simalizangi kama miezi 2 kwa kazi.
Unakaa miezi 2.
Inaisha.
Kwa nini? Unaota nini?
Ndoto mingi.
Kama
Kuna siku ingine niliotanga nikikula chakula.
touch, come out. Loose your grip. Navunja hiyo cycle ya miezi 2. Enda ukae na kazi. Come out, kimbia. Kimbia enda. Kimbia enda kabisa. Kimbia uende. Kimbia uende, vunja cycle yako. Vunja hiyo cycle enda. Vunja cycle. Vunja enda kabisa. Vunja kabisa uende. Vunja kabisa. Toa hiyo cycle kwa maisha yake. Kifungo wewe. Toka enda kabisa. Enda kuzimu. Free in Jesus name. I set you free. Uko huru. Amka. Yako nini?
Nimekuwa nikisumbuliwa na vidonda kwa mdomo.
Ah. Father, I speak healing. In the name of Jesus. You are free. Niletee ushuhuda Sunday. Mami.
Kuhangaika.
Fire. Chomeka enda. Chomeka. Toka ndani. Toka ndani. Kwa jina la Yesu. Fire all over. Fire all over. Fire all over. Changanikiwa. Toka uende. Toka uende. Toka enda. Enda kabisa. Enda kabisa. Enda kuzimu. Uwe bubu na kiziwi. I set you free in Jesus name. Yako.
Yangu nataka usimamia nyumba yangu kwa maombi.
Eh?
Nyumba yangu imeanguka.
The name of Jesus. Out. Mwache. I set you free in Jesus name. Hiyo nyumba ipone. Kuja wewe. Wewe ufanye ibada. Yako.
Yangu nikipata pesa inisaidie.
Loose in the name of Jesus. Out. Mikono yako ifunguliwe. Yako.
Mimi nikianzisha biashara inaanguka.
Nimekufungua kwa jina la Yesu. Yako msichana.
Kuhangaika.
The name of Jesus. I set you free. Ni wanani?
Sister yangu miguu zake huku amejikunanga huku sana since azaliwe.
Father, I speak healing. Hakuna hiyo. Nalaani hiyo magonjwa. Ah. You are free, my boy. You are free. Nyinyi mnamzuia akipata kazi. Toka na nyinyi muende. Toka kabisa. Toa hiyo. Toa hiyo pattern nimemwekea. Toa kabisa. Na walaani. Na walaani mwache huyu mwanangu. Kabisa. Mlaaniwe in Jesus name.
Zikiisha shingo na
Silikwambia wewe uko na roho ya kifo inakuandama. Silikwambia hivyo. Eh. Ndio unaona mambo yako haiendi vizuri.
shida ya shingo na masikio.
Loose! Out! Umeutoa mauti ndani. Uishi na vitu vyako vifanikiwe kwa jina la Yesu. Yako nini?
Naomba nikombolee nitoke kwa madhabahu ya kwetu.
Toa hizi vitu na usiweke tena. Come out. Fungua haraka. Fungua enda. Chomeka na moto. Changanikiwa enda. Toka enda. Toka kabisa. Toka enda. Mwache. Mwache kabisa. Nimekukamata uende kuzimu, uwe bubu na kiziwi. You are free. Amka. Simama kwa miguu yako, njoo hapa. Friday tutakuwa na kesha hapa pamoja na hao pastors wetu.
Kuna hizi vitabu hapa, the three of them. Please come closer. Unaweka mpaka lini? Mpaka Sunday. Kuna hizi vitabu wanapatiana na love offering ya 2500. Hiyo hata wameniumiza, wameniibia. Hizi vitabu vitatu. Itaisha Sunday. When altars speak, there is always a cause, the language of sacrifice. Those three books. Love offering ya 2500. Utachukua hizo tatu, watakupatia, ziko pale nyuma. Between now and Sunday. Ati vitabu ngapi? Tatu. Kuandika vitabu ni gharama. Please, this is pure knowledge. It's pure knowledge ambayo itakusaidia sana. Hii mambo unasikianga nikifundisha hapa. So make sure umeona decks pale nyuma upatiwe. Language of sacrifice. There is always a cause when altars speak. Love offering ya 2500. Greg, utaweka hiyo kwa TV. Ndio wale wanataka watumiwe. Sasa deliverance, mtu akiombewa anaanzanga safari, si ati ndio imeisha, ndio safari imeanza. Hakuna kitu kubwa ujengwa na siku moja, iko eh? Hamna. Hata mimi hapa nimesimama hivi, it's not one day. Next month itakuwa ni 16 years. Ninafunga sioni, ninaenda 40 nafungua hakuna, ninaenda 21 nafungua hakuna, ninapeleka 200,000 wapi? Napeleka 300,000 wapi? Ile siku nilipeleka 500,000 ndio niliona ati tofauti, ndio kulibasti. Kwa hivyo mtu wa kuvunjika moyo hawezi fika. Kuna part ya kuomba, kuna part ya sacrifice, kuna kasehemu. Sasa na wewe wale mko na shida ambazo ziko complicated, sasa ujue umeanza leo, ufuate mafundisho. Ujue kuna kitu ambacho umeanza leo, ufuatilie. Wale wanaokoka wako bado mbali. Nyinyi wenye mko kwa wokovu sasa, kwa nyumba ya imani, kuna mambo ambayo mnaelewa. Uamuke, nimekufundisha hapo madhabahu. Uamuke uangalie hiyo madhabahu ile kwa kwenyu, uanze kuivunja. Ingine ni madhabahu tu ndio inakuletea hii magonjwa, ndio inakuletea hii kisirani. Hiyo madhabahu pambane nayo. Uiambie we madhabahu hautakaa. Ni ya umaskini, ni ya kutolewa, wengine unaolewa unawachwa. Hiyo madhabahu uikemee. Kuondolea kuhangaika 2026. Usihangaike. Na hakuna madhabahu hiyo ya kuvunjika vunjika. Hakuna hii mwaka. Hakuna. Navunja madhabahu ya rasta. Madhabahu ya rasta, maagano za rasta nazivunja. Hizi maagano, I break them in the name of Jesus. Nazivunja kwa hiyo nyumba kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Na nashika kila kiini ambacho kuletea matatizo na kingoa. Be set free. Sasa ujue umeanza, you have begun a new journey. Ujue sasa umeanza maisha ingine. Usirudi kwa ile ya kale. Usirudi ile ya kale. Sasa usimamie hii maisha mpya ambao Kristo amefanya nini? Amekupatia. Sawa mami? Hii mpya umepewa na Yesu. Usimamie hiyo. Usirudi ile maisha ya zamani. Yesu amekupa maisha mapya. Inua mikono yako juu. Nitakungojea hapa Friday kwa kesha. Inua mikono yako. Fungua kinywa chako tu, mshukuru Bwana Yesu. Mshukuru tu kwa nafasi hii mpya amekupatia. Mshukuru Bwana. Mshukuru Jehova. Mwambie Bwana Yesu asante. Tawala maisha yangu. Tawala maisha yangu. Tawala maisha yangu. Tawala maisha yangu.
Na watoto Baba, watoto, tawala na watoto, tawala na watoto, tawala mwaka wangu Baba, tawala mwaka wangu, tawala mwaka wangu, tawala mwaka wangu Baba, tawala mwaka wangu, tawala mwaka wangu, tawala moyo wangu Mungu, tawala moyo wangu, tawala moyo wangu, tawala moyo wangu. Bila wewe sitayaweza Baba, bila wewe sitayaweza, bila wewe sitayaweza, bila wewe sitayaweza. Nakuomba unikumbuke Baba, nakuomba unikumbuke, nakuomba unikumbuke, nakuomba unikumbuke. Tawala moyo wangu Baba, tawala moyo wangu, tawala moyo wangu, tawala moyo wangu Baba, tawala moyo wangu, tawala moyo wangu, tawala moyo wangu, tawala na kanisa lako, tawala na kanisa, tawala na kanisa, tawala njia yangu Mungu, tawala njia yangu, tawala njia yangu. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna Baba kama wewe. Oh, oh, Baba, hakuna. Maisha yangu iko mbele zako Bwana, hakuna kama wewe. Oh, tawala Baba, Bwana wa mabwana, ninakupenda, karibu we. Hakuna kama wewe. Oh, oh, Baba, hakuna. Unaweza Jehova, unaweza Bwana, unaweza Masia. Moyo wangu na kuabudu mchana wa leo. Asante kwa Wednesday ya kwanza. Oi Bwana, uinuliwe, uinuliwe Jehova, uinuliwe Masia, uinuliwe Adonai. Utukufu kurejelee wewe, utukufu, utukufu wako, utukufu kurejelee kwa ile umetenda, kwa neema yako, kwa kibali chako, kwa nguvu zako Bwana. Bwana unaweza, unaweza Baba, unaweza Jehova, unaweza Masia, unaweza Adonai. Moyo wangu na kuabudu wewe uketiaye kwa kiti cha enzi. Bwana uinuliwe, uinuliwe Jehova, uinuliwe Baba, uinuliwe Masia. Wewe umeanzisha na wewe utakamilisha. Jina lako liinuliwe. Wewe Bwana, wewe Jehova, sikia vile mambo iko, sikia vile imekuwa ngumu, sikia vile watoto wako wameshambuliwa. Bwana waokoe, waokoe wale wako kwa vifungo, Bwana waokoe wale wamekamatwa, Bwana wakomboe tu. Wacha waone uhuru wako Yesu, wacha waone neema yako, wacha waone kibali chako, wacha waone, wacha wakuone, wacha wakuone. Huyo kijana akuone, sio kupenda kwake. Bwana msaidie, baba yangu msaidie, Jehova msaidie, mjalie neema, patie neema. Wewe uliyetuokoa, wewe uliyeniokoa na ukaokoa wale wengine, wewe uliokoa Paulo kule gerezani, wewe uliokoa Danieli kwa tundu la simba, wewe uliokoa Shadraki, Meshaki na Abednego kwa tanuru la moto, muokoe huyo kijana, okoa roho yake, okoa mawazo yake, mupe nguvu, mupe uwezo wa kushinda, mupe mamlaka ashinde, mupe kibali ashinde, mupe.
Neema ashinde. Unaweza Baba, unaweza Jehova. Nanyamazisha maroho, maroho hizo hazitakuwa na nguvu. Na huyu mtumishi wako Bwana, mtangulie, mtangulie Jehova, mtangulie Baba, mtangulie Adonai, mtangulie Bwana. Wewe unaweza, wewe ni msaada, wewe unaweza, wewe ni nguvu zangu, wewe ni mwanga wangu. Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, wewe ni mwanga, wewe ni mwanga kwa njia yangu. Njia yangu iwe jae mwanga, ijae mwanga wako. Njia yangu ijae kibali chako, njia yangu ijae neema. Oh yes Lord, oh yes my Father. Neema iwe nyingi, neema, neema ishuke, neema iwe nyingi, neema iokoe ule mama, neema iokoe ule mzee, neema iokoe ule kijana. Neema yako, wachilie neema, neema ya msamaha, neema ya kusimama, neema ya kupona, neema ya kuokoka. Bwana, achilia neema, achilia neema. Wewe ni mwaminifu, wewe unaweza, wewe unaweza, na wewe ukubali kutembea na mtumishi wako. Bwana, unishike mkono, uende pamoja na mimi, unishike mkono Bwana, unitangulie, unishike mkono Bwana, uniwezeshe, unishike mkono Bwana, unihurumie, unihurumie. Naomba neema, neema ya maombi, naomba neema ya kusoma neno lako, naomba neema, neema nisimame, nisimame imara. Naomba neema, woi Bwana, neema, neema, naomba neema ya watu, naomba neema ya fedha, naomba neema, neema ya kuinuliwa. Wewe unisaidie, wewe uniwezeshe, unipe neema yako, unipe kibali chako, unipe uwezo wako. Naomba neema, neema ya Mungu, neema ya Jehova, neema ya Mfalme, neema ya Adonai, neema yako Baba, neema yako oi Bwana, neema yako Baba yangu, nipe neema Bwana wa mabwana, nipe neema Mungu wa huruma, nipe neema Mungu wa miungu, nipe neema Baba mtakatifu, nipe neema. Na wewe unitangulie kule naenda nikuone, wewe unitangulie nione mkono wako, wewe unitangulie nikuone Jehova, wewe unitangulie nikuone Masia, wewe unitangulie nikuone Bwana. Nayo njia yangu, ile njia naenda, hiyo njia ibarikiwe, njia yangu, njia ibarikiwe. Unaweza, unaweza. Somebody pray. Fungua kinywa chako, omba, omba, fungua kinywa chako, ongea, ongea kwa anga, ongea, zungumza, ongea kwa anga. Yes Lord, yes Lord, yes Lord, yes Lord, yes Lord.
Fungua tu kinywa chako, mwambie Bwana asante kwa ajili ya neema yako. Mwambie Bwana asante kwa ajili ya fadhili zake. Amekufanya ufike hapa. Takatifu, tunakuinua siku ya leo. Sifa zote na mamlaka ni yako Bwana. Tulikuomba na ukatenda. Tumekuomba Bwana, tumeona neema yako, tumeona fadhili zako. Tunakushukuru.